Basi asanteni tena Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana Shua Boy Munyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Isa Kashinda kutoka Marekani. Basi asante sana ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam. Lakini ubishi na ugumu wa viongozi wetu, kwa sababu ubishi na ugumu wa viongozi wetu umesababisha viongozi wengi sana kuangukia pua. Na hawamu hii ama safari hii ama miaka hii 10 hapa ni miaka migumu sana kwa wanasiasa, ni miaka migumu sana kwa viongozi ambao wako madarakani na wale ambao wanaingia madarakani. Tuliwaambia mwanzoni kabisa mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Nimeandika kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Nimezungumza mengi sana, lakini pia vile vile kuingia vitani kwa Urusi na kumwekea vikwazo Urusi. Unamwekea vikwazo mtu kama Urusi, taifa kubwa kama Urusi ambalo linaongozwa kwa uzalishaji wa mafuta, ambalo linaongozwa kwa usambazaji wa gesi, ambalo linaongoza pia ni moja ya mataifa makubwa yanaongozwa kwa kilimo, ambalo dhahabu na mambo kadha wa kadha. Umoja wa Ulaya walifikiri wao ndo wana akili kuliko watu wengine, wakamwekea vikwazo Vladimir Putin, na baada ya kumwekea vikwazo kwa bahati mbaya sana, kwa sababu Umoja wa Ulaya ni tegemezi kwa Marekani wa Urusi, vikwazo vile vikawajia wao wenyewe, vikawarudia wao wenyewe. Kitendo hicho kikasababisha basi mabenki kuanza kuporomoka, kikasababisha maisha magumu kwa mwanadamu Ulaya kote, uhaba wa mafuta, uhaba wa gesi, uhaba wa chakula, uhaba wa madawa, uhaba wa huduma mbalimbali. Macron, rais wa Ufaransa huyu ambaye ndo rais ambaye amewahi kupigwa makofi. Unaweza ukaimagine rais anapigwa makofi. Sio dalili nzuri kwa rais kupigwa makofi. Macron alipigwa makofi na wananchi tena mara mbili. Lakini pia vile vile Macron akasahau mambo yake ndani ya nchi. Yaani Macron akasahau mambo yake ndani ya nchi, akajikita kwenye vita kati yake yeye na Vladimir Putin na Urusi, kuonyesha ubabe, kuonyesha umwamba. Hakuna mtu ambaye aliwahi kusimama kidete na Urusi akasurvive ama akapona ama akawa salama katika historia hiyo, hakuna. Nimeelezea sana sana sana. Sasa hawa vijana wa kidigitali, vijana wa kisasa, Gen Z and millennial kama wanavyojiita, watoto wa Twitter, hawataki uongo. Wanamuuliza Ruto kwamba wamewatuma waandishi wa habari. Waandishi wa habari wameenda mtaani kuongea na vijana. Shida ni nini? Tatizo ni nini mpaka wameamua kuingia mtaani? Tatizo ni nini? Walisema kwamba for how long William Ruto will proceed lying to the Kenyans. Kwa kipindi gani za Ruto ataendelea kuwadanganya? Ruto must stop lying, kwamba Ruto ni kiongozi ambaye ni muongo, kiongozi ambaye hatimizi yani haongei anachokizungumza, hamaanishi anachokiongea, ni muongo mkubwa, kana kwamba akawadanganya Wakenya. Unaweza ukajiuliza eti unaweka tozo, unaongeza kodi kwenye mkate. Mkate chakula cha wengi, mkate chakula cha maskini. Tangu zamani. Unakumbuka, niwakumbusha hapa katika historia ya Ufaransa kuliibuka maandamano makubwa sana mwaka 700, mwaka 789 mpaka 795 watu waliandamana Ufaransa miaka hiyo. Kipindi hicho Ufaransa inaongozwa na King Louis of 16 and Marie Antoinette, wako madarakani, wanakula mema ya nchi wakati wananchi wanateseka. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa serikali ya Kenya, inadaiwa na Benki ya Dunia, inadaiwa na mataifa ya Magharibi. Sasa wakaona njia pekee waenda wakawanyonye zaidi, wakawakandamize zaidi wananchi wa Kenya. Unaweka ushuru kweli 16% kwenye mkate, rais wa nchi unaweka ushuru kweli Mpaka kwenye magari kama mtu eti ukinunua gari unataka ulilipie kwa kila mwaka ulilipie, unalipia kwa serikali ile gari lako ambayo umenunua. Ni akili. Eti unafanyaje? Unaongeza kodi kwenye mafuta kwa 20%. Tunafanyaje? Na ajira, na wakati huu unafanya yote hayo, ajira hakuna, maisha magumu, hali ni mbaya, umeahidi wananchi vitu ambavyo umeahidi hujatekeleza. William Ruto alijiita hustler kwa kipindi hiki ambacho maisha ni magumu kwa kila mwanadamu. Tumeshuhudia wako viongozi wengi Ulaya wameng'atuka, wameondoka madarakani. Tumeshuhudia vyama ambavyo viko madarakani Ulaya vinapitia changamoto nyingi sana. Tumeshuhudia Ujerumani Olaf Scholz amekalia kutikavu. Tumeshuhudia Marekani Joe Biden mpaka anapoteza kumbukumbu, mpaka anakuwa na matatizo ya ubongo, mpaka anaenda kufanya debate na Donald Trump. Biden anaongea vitu ambavyo havieleweki, vitu ambavyo havitabiriki, vitu ambavyo havisikiki. Anaongea vitu ambavyo vya ovyo ovyo. Mtu ambaye ni mgonjwa mpaka apigwe sindano akaongee. Mambo manake yamekuwa magumu, si mchezo. Kwenye mdahalo ule kati ya Biden na Trump, Trump alimzidi Biden kwa 67%. Unaona ni hatari sana. Kwa 67% Biden hawezi kujitetea, anaongea ujinga. Marekani iko vitani, inapoteza Ukraine, imepoteza Afghanistan, imepoteza Iraki, imepoteza Syria, inaendelea kupoteza maeneo tofauti tofauti. Sasa mwisho wa siku ni kwamba hali nchi dunia inapokuwa vitani, mara nyingi vita vina tabia kuondoka na watu. Unapokuwa kiongozi lazima uwe na akili kuwazidi wananchi wako. Ndio maana wanasema kwamba ni hatari sana, ni hatari sana wananchi wanapokuwa na akili kuliko viongozi ambao wako madarakani. Huwa ni hatari sana wananchi wanapokuwa na akili kuliko viongozi wako madarakani. This is very very dangerous to the government. It's very bad to the government. Umeona? Sasa mwisho wa siku ni kwamba Ruto anahojiwa pale, anasema serikali yake haijamwaga damu, serikali yake haijahusika na mauaji. Mtoto mdogo mwenye miaka 12 kachapwa risasi 9 mgongoni, kaaga dunia. Polisi wamepiga risasi watu wengi sana, wameua. Tunaambiwa waliokufa waliopigwa risasi ni wengi, tofauti na vile ambavyo tunavyoambiwa. Sasa vijana hawa kizazi cha kidigitali hawa ni wabishi. Tena wametamka juzi, kwa nawasikiliza, wamesema wazi kabisa kwamba sisi wa Kenya, sisi sio wa Tanzania. Sisi sio kama wa Tanzania, sisi ni kama wa Nigeria. Tanzania ambako umeme unakatika wiki nzima, mwezi mzima, nusu mwaka wote, alafu watu wapo kimya. Tanzania ambako maji hakuna wiki nzima, mpo kimya. Tanzania ambako mambo yanafanyika ovyo, wamesema sisi sio kama Watanzania, na ni kweli, hata sisi hatutaki kuwa kama Wakenya. Sisi ni Watanzania, tutabaki kuwa Watanzania. Wacha Wakenya waendelee na mambo yao kama walivyopanga wao. Sasa mwisho wa siku ni kwamba hiki hawa vijana kwanza walimpiga marufuku. Kwanza walianza kupiga wabunge. Wabunge wote waliopiga kura za ndio bungeni kwenye ile financial bills 2024 wote, wengi wameweza kutembezea kichapo, wamekula kichapo, na wabunge wengine kwa kuhofia hayo imebidi waende wakaombe msamaha wananchi. Mimi naitwa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, natokea jimbo la Nakuru, naomba mnisameheni. Wanaomba msamaha kwa wananchi kwamba yaishe, wasije wakatembezea kichapo. Lakini pia vile teka teka. Ruto anaongea vitu ambavyo havimaanishi. Vijana wengi wametekwa na wengi wamepigwa risasi pale bungeni, mpaka mbunge wa zamani Katere naye vile vile ilifika hatua amefanyaje? Ametekwa hadharani mchana kweupe. Yaani maafisa usalama wa Kenya waenda kumteka mbunge mchana kweupe, eti kwa madai kwamba mbunge huyo amekuwa ni mhamasishaji mkubwa wa maandamano wa Kenya. Maisha ni magumu, viongozi lazima wawasikilize wananchi wao. Tofauti na hapo basi itakula kwao. Sasa Ruto amekalia kutikavu. Na vijana hawa wamesema kwamba wao kesho tarehe 2 mwezi wa 7 ni kama kalambwanda. Tarehe 2 mwezi wa 7 ni kama kalambwanda. Yaani kwamba maandamano yanaendelea vile vile. Wanasema walipumzika ili kuwazika. Kuwazika wapendwa wao ambao walikutwa na msala huo kipindi cha maandamano, kuwazika wazalendo na walichangisha mpaka hela kuwatibu wale ambao ni majeruhi ambao wako hospitalini. Sasa wamesema hivi, Ruto alivyokutana na viongozi wa dini walimuonya Ruto, acha kuwatumia viongozi wa dini. Yaani Ruto ni mjinga. Ruto baadaye aenda kaongea na wananchi, anaita viongozi wa dini. Hivi wanasiasa huwa mnakuwa na akili au akili huwa zinahamiaga wapi? Wewe wananchi wameandamana karibia wiki nzima, wamefanya vurugu za kutosha, Wanataka muwasikilize. Eti yeye anakwenda eti kuongea na viongozi wa dini ili viongozi, manake viongozi wa dini, manake kwamba viongozi wa dini wanatumika na wanasiasa vibaya. Na Kenya walikuwa na utamaduni kwenye makanisa, eti makanisa wanaalika wanasiasa waende wakaongee mbele ya madhabahu pale. Sasa vijana hawa wa Generation Z and Millennial wamemuonya Ruto, wamewaonya na viongozi wa dini waache mara moja kuwaalika wanasiasa madhabahuni, kutumia makanisa kama sehemu ya kutangaza sera zao. Wameshawaonya waache mara moja, waache huo uchenzi, waache huo ujinga. Na viongozi wa dini wamesema nao wamekubali kwamba, na Ruto pia amekubali kwamba nimesikia onyo, kwa sitarudia tena. Ni ujinga. Ruto anatakiwa kaongea na wananchi. Maji yakishakuwa shingoni, hali ikiwa ngumu, I will be ready to engage with the youth. Sio to engage with the youth. Watu wanataka action. People do not need engagement. They need action. Wanataka action. Hiyo engagement kwa unafunga harusi, kwa unamvisha mtu pete. Wakenya wanataka action. Kwamba uende ukafanye kwa vitendo, sio kwa kuzungumza kwa maneno, ufanye kwa vitendo Ruto. Mwisho wa siku nadhani ana washauri ambao hawaeleweki. Sasa wamemtaka Ruto ashiriki kwenye space, kwenye Space X, ashiriki moja kwa moja kwanza kujibu maswala ya wananchi. Hilo Ruto amekubali na hiyo bili yenyewe ameifuta, lakini bado wanasema Ruto ni muongo. Wanasema Ruto ni muongo mkubwa, kwa hawezi kumsikiliza. Wanasema tena wanaingia mtaani tena. Wanakwenda kuandamana tena. Mpaka kieleweke, mpaka sasa hivi sasa imegeuka tena sasa. Sasa sio maandamano tena. Sasa hivi imekuwa ni RUTO must go. Ruto you must go. Sasa sijajua kama ataondoka kweli. Na nikwambie kitu kimoja kwamba wakishindwa kumuondoa Ruto kwa kupitia maandamano, na hapo wanamtengenezea Ruto kesi ili aweze kupelekwa The Hague. Ruto anatengenezewa kesi maana si ameshaua hapo katikati, alafu anahojiwa kana kwamba aelewe kinachoendelea. Sasa wanamtengenezea Ruto kesi aende The Hague. The Hague namtafuta Ruto. Najuaga wengi hamwezi kunielewa. Baadaye Mpoki ulisema, Mpoki ulikuwa sahihi, Mpoki ulitabiri. Sio tabiri, mimi nawaambia ukweli. Kinachotokea nchini Kenya ni kwamba vijana hawa wanaendelea Ruto na vijana hawasikii. Umesema miaka 90, miaka 2000 hawasikii, ni wabishi. Wanataka action, wanataka matendo zaidi, sio maneno, sio lopolopo. Wanasema wanamtuhumu Ruto, Ruto ameiba, ameuza Kenya, ameuzia Magharibi, ameuzia IMF, ameuzia Benki ya Dunia. Ndio maana anakuja na matozo magumu, matozo ambayo yanawaumiza Wakenya. Yanawaumiza Wakenya. Sasa nikusomee kitu kidogo hapa kabla sijamaliza, kwamba vijana wanaingia mtaani tena, na wala hawaogopi chochote na wako tayari kwa jambo lolote, hawaogopi chochote. Sasa na hapa wameandika katika uongozi wa Ruto. Huyu mwamba ana miezi 21 tu madarakani, William Ruto. Miezi 21 tu madarakani. Amesafiri safari 60 nje ya nchi. Ana miezi 21 tu madarakani, kasafiri mara 60. Anatumia pesa za walipa kodi. Anakuja kwenye vyombo vya habari kana kwamba hajielewi. Jeuri itamponza. Wasema sikio liliponza kichwa. Sikio liliponza kichwa. Na kipindi hiki kigumu, msipokuwa makini viongozi na kula kwenu. Haya, wanasema mzee wetu Kenyatta, yeye alisafiri kwa miaka 10 yuko madarakani, alisafiri mara 39 tu. Haya, Uhuru Kenyatta yeye alisafiri mara 159 kwa miaka 10 tu. Lakini huyu mwamba hapa William Ruto, miezi 21 tu kasafiri safari 60. Imekula kwake. Imekula kwake, hawezi kumwacha salama. Hawezi kumwacha salama. Imekula kwake. Sasa wanasema hawachezi, Wakenya hawachezi na wapo kwa ajili ya kucheza michezo ya ajabu. Na hawasemi kwamba eti tumekubali ndio, unajua ile ndio taletea maendeleo sawa, ndio mnaitikia itikia tu, hata yani mnaitikia katika mali kauli. Wametoa hoja za kutosha, wako vizuri, wanamtaka Ruto kwamba lazima aondoke. Financial bill imeshaondoka, ni muda Ruto na yenyewe faje kuondoka. Na ni kwamba sasa hapo hali ni mbaya. Kenyans, they are not playing, they don't play ostrich. They don't say it's okay. We have made our points, let's move on. Like my beloved Nigerians, they say what they say and mean what they say. Their words, RUTO must go. And they are not kidding, despite all entreaties, despite withdrawing of the financial bill, RUTO MUST GO. Viva Kenyans viva, ameandika mchambuzi mmoja wa siasa za Afrika kutoka huko nchini Nigeria. Maana ni kwamba ni mambo ni mpwito mpwito na mambo ni magumu kwa ndugu yetu William Ruto. Jifunzeni hapo wanasiasa wengine, uongozi sio lele mama. Kwa kiongozi sio kuchekacheka, uongozi ni mgumu. Asanteni sana wananzengo, mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, tulikuwepo kotokako na maana amani kama mbinguni, ila amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Wameamua wao kwa wao.